Mkongwe. Aka naona kunjinamia na ninapita kule duka kumfunga, tuseme kushafilisika.
Ndugu yangu, ukisikia mwaka wa mimi kufa njaa ndio mwaka huu, kwa sababu nimeagizisha mizigo yangu kutoka China. Leo ni mwezi wa pili, kila siku naambiwa meli iko baharini. Ajabu hapa haifiki.
Haya, kunsafirishia kampuni gani?
Kampuni ndio hizo ambazo kila siku tunasafirishia.
Hiyo ni kusudi, na watu wasema kusudi haiambiwi pole.
Usiniambie hivyo.
Kama sekwambia hutawerevuka. Sasa hivi watu wote wasafirisha mizigo yao kutoka China kuja Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kutumia kampuni ya Mwene Express Air Cargo. Tena hawatumii bahari, watumia anga. Vijana wasema mwewe. Siku nne tu mzigo wafika.
Mwene tunapatikana Kiembe Samaki mkabala na Azam Ice Cream. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777 0730 29 au 0623 96 20 27. Mwene Express Air Cargo. We will happy to work with you.
Funga ni amali njema na sio kushindana njaa, ni amri ya Karima, ni nguzo ya Islamia. Jifunze amali njema, wako moyo uwe na qia, uwe tohara kijana, kwa nguo na amali pia, si unachokiona cha kusumbua, roho ya funga wacha tamaa, baya makilono na cha.
Subhanallah. Pole sana ustazi, na Mungu atakuafu inshallah.
Allahumma amina.
Kwani ilikuwaje ustazi, na ni kina nani walokufanyia hivyo?
Ni vijana tu wamepitisha ujana wao, wamenifanyia hivi.
Na hao watu unawajua?
Na wajua ni vijana hapa hapa mtaani.
Ila sasa ustazi, kwa steji hii waliofikia unatakiwa uwashtaki, maana huku walikofika sasa wamefika mbali.
Siwezi kuwashtaki. Waambua vipi mtu akikufanyia baya we mfanyie wema.
Lakini ustazi, hakimu ni Allah, na namuomba kwa mikono miwili awalaani kwa walichokifanya.
Subhanahu wa astaghfiru. Waambua siku zote mtu akikukosea we msamehe na ukae muombee dua Mungu amsamehe.
Nishakuwa hapo, semani hayo maneno yenu sasa. Semani. Simu na maneno nyinyi mnasema. Semani maneno yenu, nishakuwa hapo. Au mkumize. Sema basi. Eh?
Kwani mwalimu vipi?
Sie tufanya kazi yetu wema kwa wema, kazi ya siri. Mshaifanya kazi ile mnatoka hapa mwenda kwa mke wangu. Eh? Munaona wapi mambo hayo? Mambo hayo hakuna. Nyie mwajifanya wahuni lakini nyie si wahuni. Wahuni twekuwa sie. Sie tukua tukila masheli mabichi na mafenesi mabovu. Huo ndio ulikuwa uhuni wetu. Mwajifanya mwavuta bangi, hamuvuti bangi. Bangi twazivuta sie. Sie bangi tukua tukichanganya na mavi ya puju. Twendapo twanuka vumba. Tunkosa mavi ya puju, basi tukitia mavi ya nduaro na nzira. Vile tukitembea twarukaruka hivi. Halafu nyie mwajifanya wahuni. Mna uhuni gani nyie? Sasa ninakuja nyie kama mwahuni mfanye lolote mtakafanyeni basi kama mwahuni. Fanyani au mwahuni nyie. Fanyeni basi watie adabu. Watie adabu. Twendeni mkachukue pesa zenu huku. Mambo ya kijinga tu. Kazi tunaifanya kwa ushujaa. Twendeni mkachukue pesa zenu. Ah.
Halo ustazi. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba uje nyumbani haraka sana sasa hivi. Haya, inshallah.
Hodi huku. Ustazi Bura hapa. Subhanallah. Kama wangu vipi?
Kuanzia leo mie ushirikina basi, uchawi basi, uganga basi. Nataka hivi vitu uvichukue, uvipeleke porini ukavichome moto.
Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ni jambo la heri mamangu, tumshukuru Mungu.
Usiniingize humo. Usiniingize humo. Si mimi peke yangu. Na Kidundo yumo. Muingizeni yeye kwanza. Usiniingize humo. La ilaha illallah. Mpamie kwanza.
Kushikwa tumbo la kuharisha.
Nyamaza. Sasa mimi ndaswali rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hizi zaitwa rakaatul shukuru. Ninachotaka ukaniitie Kidundo na mkewe, nikimaliza sali niwakute hapa na kikao nao. Jamani, mie ndiye niliyewaita, na lengo la kikao hichi ni kutokana na ndoto niliyoiota. Mara nyingi sana huwa tuambiwa kwamba ndoto za usiku ndo zenye tafasiri, lakini hii niliyoiota mchana ina maana, kwa sababu si ndoto njema. Mie nilipolala naota nishakufa. Wanisikia vizuri eh? Naota nishakufa, na huko nilikokwenda makazi yetu si mema mie na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo tena katika dunia, kwamba sie tufanye makosa halafu yaje akitukumbusha, isipokuwa sie Islamu tuliobakia twatakiwa tuamrishane mema na kukatazana mabaya katika Uislamu. Sasa basi, katika yote haya, ikiwa wanadamu wafanya makosa, lakini Mwenyezi Mungu sasa ikatokezea akaniletea ujumbe mja wake kwa njia anayoijua katika kumkumbusha, basi hili ni jambo la wema tena lenye rehema ndani yake, tunatakiwa tushukuru sana. Sasa hili ambalo kwa linitokezea mie, linitokezea kwa sababu ya kukumbukwa na Mwenyezi Mungu, eh? Kukumbushwa kwamba sie tunataka kufa na adhabu za Mwenyezi Mungu zipo. Twajisahau sasa hizi, hatujui kwamba tunataka kufa na adhabu za Mwenyezi Mungu ziko pale pale. Kidundo, mie na wewe twajuana, tuna udhaifu mkubwa katika nafsi zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, miongoni mwa mbora wenu ni yule anayefanya kosa akalijua kosale na akaweza kutubia. Mie natambua kwamba binadamu yoyote anayefanywa kosa bila kukasirika, huyo ni sawa sawa na punda. Lakini vile vile binadamu yoyote anayefanywa kosa halafu akaombwa samahani akashindwa kusamehe, basi huyo ni shetani.
Mkongwe, maneno yote kushayesha. Na mie nilivyokuwa hikwambia kwamba mie na wewe twafanana, nilikuwa na maanisha sie ni Waislamu, tunzaliwa kwenye mishipa ya Kiislamu. Lakini kwa vile maneno kushamaliza, mie ni tayari kufanya hili jambo, kwa sababu nilikuwa hitafuta siku nije nikukeleshishe kitako hapa na mimi nikwambie maneno kama ulionambia, lakini kwa vile kuna niwahi, Mimi tayari hata hivi sasa.
Haya, na wewe wasemaje?
Sasa mie nisemeje tena? Wakati wewe kiongozi wa familia kushamua kubadilika, mie nani nisibadilike? Kuanzia leo na mie naahidi kubadilika na kuyaacha yale yote mabaya niliyoyafanya na kuja kwenye mstari mwema. Jamaa yangu, tubadilike. Umbea kuanzia leo mie na umbea mbingu na ardhi si utaki tena. Hao niliowasema, hao niliowasengenya, hizo nyama za maiti nilizokulazishani kifu sitaki tena. Kuanzia leo mie nabadilika. Wewe kama unataka endelea, endelea. Ela mie naomba kibendera, sitaki tena, naacha.
Bibi weye, unafikiri mimi simjui Mungu? Au unafikiri na mimi pepo sitaki? Kwanza katika hili jambo umenitia weye. Nilikuwa nataka kukimbia muda mrefu tu, nilikuwa nakuhofia.
Sasa kama ni hivyo, hatuna budi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Hichi kikao ni chema, mazali kikao ni chema, na ndani ya vikao hivi sisi tunaahidiwa pepo. Basi tutakapoondoka pia tuondoke kwa wema, ili malaika wakiondoka hapa kurudi kwa Mwenyezi Mungu wende wakaseme yale mema ambayo kuwa tumkutanika hapa. Ngonge tupe dua.
Yamalize baba.
Haya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kila la kheri, utuepushie kila la shari katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera.
Amin. Amina. Amina.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musa ndugu yangu, kwanza mimi nataka nikuhakikishie kwamba miongoni mwa waliosababisha matatizo haya na mimi nimo. Najua una maumivu na uchukivu mkubwa sana kwenye moyo kutokana na hili ambalo kwa lilitokea, kwa sababu Mtume asema binadamu yoyote atakayefanywa kosa bila ya kukasirika, huyo ni sawa sawa na punda. Lakini pale pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwa kusema tena kwamba binadamu huyo ambaye kuwa atafanywa makosa halafu akatokezea yule ambaye kuwa kanamfanya makosa, yeye akakiri makosa yake, halafu akamtaka radhi huyo aliyemfanya makosa ili ansamehe. Huyu aliyefanya makosa akashindwa kusamehe, Mtume asema huyo ni shetani. Sasa ndugu yangu, wewe ni mwema sana, lazima tukuweke kwenye nafasi hiyo, kwa sababu Mtume asema anzilu nasa man anzilahu, kwamba tuwaeke watu kwenye nafasi zao, nawe nafasi hiyo ni ya watu wema, kwa sababu vitimbi vyote hivi tulivyokuwa tukikufanyia, mauzi yote haya zihaka, wekuwa ukistahamili nazo kwa kufuata mwongozo wa dini yetu ya Kiislamu. Tuseme alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. Wenye imani kama wewe ni wachache. Sasa tunakuja wenzio, utusamehe mie na huyu Kidundo.
Wastazi, huyu bwana Mau kashayamaliza maneno. Lengo la kuja huku nkuja kukutaka radhi kwa tuliyokufanyia, maana tukufanyia mambo laita kiasi hastahiki hasa kufanywa binadamu yoyote, acha weye. Kwa hiyo na mimi nipite mule mule alipopita kukutaka radhi, utusamehe fi dunia wal akhira, maana mimi nilikuwa na kioyo kia nafsi. Popote utakaponiona mimi nilikuwa na kioyo kinitanda kwenye roho yangu, na nafsi yangu ilikuwa nikusudia mimi kuwavya ya macho, maana nikusudia yale mayai nikupige nayo ya macho usionepo tena maisha. Kudura za Mungu tu, Mungu akajalia kwenye kulilenga lile yai likakupata hapa kwenye kichwa. Kwa hiyo mimi nakuja hapa leo unisamehe fi dunia wal akhira. Tukiondoka hapa duniani kila mmoja roho yake nyeupe, kwa sababu twendako siko baba.
Mie najutia nafsi yangu kwamba wewe wanikataza mabaya, wanielekeza kwema, na mimi kuda na kunielekeza wewe nilikuwa sikutaki. Kwa hiyo nisamehe. Wastazi, nakuomba unisamehe au tusamehe.
Mie shawasamehe duniani mpaka wahera. Shasamehe mashehe zangu.
Swala zote hukupita, unajitia pirika,